Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hussein bin Isa Batuza, ni shekhe wa mkoa wa Songwe, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Songwe. Leo tulikuwa na sherehe za maulidi ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mkoa wa Songwe, ambayo yamefanyika katika msikiti wa Aljamaa Tunduma. Maulidi hii ya leo tumeiweka ni maulidi ya kitofauti sana, tunaita ni maulidi ya maendeleo, kwa sababu pamoja na kuadhimisha mazazi ya mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini tulikuwa na shughuli nyingine ya harambee kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya Kiislamu ya mama na mtoto, na mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wetu wa wilaya hii ya Momba, na ametushirikisha vizuri, ameshirikisha wadau vizuri, na katika hadhara hii kumepatikana umoja kweli wa Kiislamu, kwa sababu taasisi mbili ya BAKWATA ambayo ndo taasisi mama imeshirikiana pia na taasisi ya Fasahia chini ya mudiri wake wa mkoa huu wa Songwe Sheikh Ali Mambea. Na alhamdulillah Waislamu wamejitokeza kwa wingi, na ile aya ambayo inaonesha watu washirikiane wawe kitu kimoja imedhihirika leo. Mkoa wa Songwe umetoa nuru, umeng'ara, na hakika Waislamu wamepata ari ya hali ya juu kwamba sherehe kama hizi kuwe kunafanyika na mambo ya maendeleo kama haya, na wamekuwa tayari kujitoa ili kuhakikisha zahanati hii ya mama na mtoto inafanikisha. Kwa hiyo tunaomba kwa wadau waliomo ndani ya mkoa wetu wa Songwe, waliomo ndani ya nchi yetu ya Tanzania, waliopo nje ya nchi, kwamba tunahitaji misaada mbalimbali ikiwemo vifaa kama simenti, tofali, pesa za mafundi, kwa sababu jumla ya ujenzi wa zahanati hii ni shilingi milioni 150. Msingi tumemaliza. Kwa hiyo shima alaikum, tunakuombeni wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mjitolee ambacho mnacho na kile ambacho mtatoa inshallah mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili maendeleo katika jamii ya Waislamu yapatikane. Ni lazima watu wajitolee ili tujenge mashule, tujenge mazahanati, ionekane kweli Uislamu wa sasa unaendana na Qur'ani na Sunna. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunashukuru kwa niaba ya taasisi yangu ya Fasahia Islamic Center, tunashukuru pia kwa uongozi uliopo wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Songwe kwa mashirikiano ambayo tunaendesha katika kuendesha shughuli zetu toka uongozi huu umeingia madarakani. Kama alivyosema kadhi wa mkoa wa Mbeya, mabadiliko sasa ndani ya Uislamu na nuru inapatikana kutokana na mambo mengi ambayo tunayafanya kwa pamoja. Mwenyezi Mungu naye anatuwekea mkono kwa kuwa tunatekeleza aya yake ya Qur'ani inayosema waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa hivyo mambo yetu mengi ukiangalia kama kuswali Idi, kufanya maulidi hizi za pamoja, mambo mbalimbali ya mashirikiano, tunamshukuru Allah na tunamwomba pia Mwenyezi Mungu aendelee kutukuza katika mashirikiano haya na yasikatike mpaka mipango yetu hii tuliyoipanga kama hii ya zahanati ya mashule iweze kukamilika inshallah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa majina naitwa Tatu Ramadhani Shila, ni katibu wa jumuiya ya kina mama mkoa huu wa Songwe JUWAKITA BAKWATA. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa karima yake, kwa uwezo wake, kwa kutujalia leo tulikuwa na sherehe ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa Kwa kweli tumeazimisha vizuri katika sherehe zetu, zimekwenda vizuri. Tulikuwa na wageni mbalimbali, akiwepo mgeni rasmi mkuu wetu wa wilaya ya Momba mkoa wa Songwe. Ni nini tuliazimisha? Tuliazimisha mazazi haya ikiwepo na kupelekea harambee ya kuchangishana waumini na upande wa wageni rasmi kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya mtoto na mama. Zahanati hii tuliazimia kuiweka ya mtoto na mama ili iwe ni maendeleo yetu ya wilaya yetu ya Momba, jimbo la Tunduma, na harakati hizi zinaendelea na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tayari tulishaanzisha hilo jengo na tunataraji liendelee, na michango bado tunaendelea kuomba sehemu mbalimbali watuwezeshe ili tuweze kumalizia ili jengo letu. Tunashukuru wageni rasmi waliokuja leo wametoa ahadi na waumini pia wametoa ahadi, na kuna wengine ambao wametoa keshi zao tumeziona. Basi kwa wale waliotoa ahadi tunaendelea kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu awajalie ili kile waliokitilia nia kukitoa watuwezeshe ili tuendelee na zahanati yetu, bila kumsahau shehe wetu wa mkoa Hussein Batuza kwa harakati zake na kwa uwezo wake na kwa kujitoa kwake kuweza kutuletea sisi kama Waislamu maendeleo wilaya yetu ya Momba. Tutaendelea kumwombea dua Mwenyezi Mungu amwekee wepesi katika kazi zake na mkinge na shari za kila aina, kwani uongozi ni mtihani. Pale unapokuwa unataka kuleta maendeleo watu wengine wanakwamisha, lakini kwa sababu ni kiongozi anayejitambua na yuko thabiti kufanya kazi, basi tutaendelea kumwomba dua na tutaendelea kumpa ushirikiano ili tuweze kuleta maendeleo zaidi na zaidi katika mkoa wetu wa Songwe. Namshukuru sana sana mkuu wa wilaya, yuko vizuri, ametuletea harambee yake nzuri. Kwa kweli tunamshukuru na tunamkaribisha kwa sababu ni muda mfupi tu tangu aje katika wilaya hii, kazi zake tumeziona. Alivyoondoka mkuu wa wilaya Juma Irando tulitetereka, lakini kumbe Mungu alikuwa na makusudi, ametuletea mwingine wa kufanana na yeye. Harambee hii imeendeshwa kama ilivyokuwa akiendesha Juma Irando. Kwa mkuu wa wilaya tunampongeza kwa kazi yake nzuri, na tutaendelea kumwombea dua ili aendelee kutupa sisi ushirikiano kama Waislamu na wasio Waislamu. Bila kumsahau katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba ambaye Bwana Shija, naye ametunga mkono kwa 100% kwamba yuko tayari kutusaidia katika uendelezi wa jengo hili la zahanati ya mtoto na mama. Asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa niaba ya taasisi mbili, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini pia pamoja na taasisi ya Fasahia, kwa pamoja na jumla ya Waislamu wote wa mkoa wa Songwe na Waislamu wa mkoa wa Momba, tunatoa shukurani za dhati kabisa, kwanza kwa mkuu wetu wa mkoa, lakini pia kwa mgeni rasmi ambaye ametusimamia shughuli yetu, mkuu wa wilaya ya Momba, ndugu yetu Faki Lulandala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongezee umri mrefu, lakini pia amkinge na kila shari. Pia tunamwombea kheri, maisha yenye baraka, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Brigedia Mkuu, mama yetu kipenzi cha watu, Mama Samia Suluhu Hassani, na serikali yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalinde na kila shari, awaondoshe kila balaa, lakini awape hekima na busara ya kuongoza taifa hili. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.